Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Haji Manara. Haji Manara bwana alikuwa ni miongoni mwa watu ambao siku ya jana walikuwepo pale kwenye utambulisho wa msanii mpya Wasafi. Unaona bwana, Haji Manara tunafahamu huyu ni memba wa Wasafi kindakindaki. Kwa hiyo mara nyingi kwenye matukio ya Diamond Platnumz lazima Haji awepo, kwenye matukio ya Haji lazima Diamond Platnumz awepo. Kwa hiyo wana ushikaji mkubwa sana. Sasa siku ya jana Haji Manara alikuwepo na kuna video hapa ambayo Mange Kimambi bwana akaweza kuiposti. Haji Manara alikuwa akicheza huku anashika wewe mrembo mmoja anaitwa Zai. Unaona bwana, mrembo mmoja anaitwa Zai. Haji Manara bwana akawa anashika lile wowowo, anashika lile kalio la huyu mrembo, na Haji Manara akawa anafurahi kwelikweli anavyolishika na kulipapasa kalio la huyu mrembo Zai. Zai na yeye akawa anampatia wowowo, anampatia kipapatio azidi kuenjoy Haji Manara. So hapa Mange Kimambi bwana akaposti hiyo video, alafu anakuja na kusema kwamba mmemuona kakaangu anavyoshikilia wowowo na mtoto wa watu nyie. Anasema alafu huyo mbele ya Zai ni ex wake. Anasema nyie kwamba mbele ya Zai huyo ni ex wake Haji Manara. Alafu Haji Manara yuko nyuma ya Zai anashika wowowo. Anasema ila huyo Zai jamani ni mcharuko hatari. Aiwishi siku moja ajijue thamani yake. Yakaja akasema sijui wanampendeaga nini huyu jamaa. Anasema kwamba du. Yakaja akasema kwamba Manara mifuko yake ya jinsi ilivyojaa utadhani wale masela wa zamani wenye kwamba kwenye wallet wanatia makaratasi. Yakaja akasema mfuko wa makombo anapelekea mbwa wake magetoni. Haji Manara mwenyewe hapa akaja akacheka kweli kweli baada ya kuona hii comment kwa sababu kwamba kaka japo wanakutukana vibaya ila Mungu ndio akakuumba, achana nao. Wanasema kwamba wasemee na waombee kwa Mwenyezi Mungu awape hekima. Yakaja akasema tuanzie hapo Wakongo bwana walifanyiwa nini? Anasema kwamba muheshimu dada Kisumari, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba kuna kaka huku mtaani kwetu anatembeaga mifuko imetuna yote ya mbele nyuma ya suruali. Anasema kwamba na visuruali vyake vyaga vinabana hatari. Anasema siku asipoweka hayo makaratasi anaweka mikono. Yaani ile mradi mifuko itune. Kwa hiyo asipoweka makaratasi anaweka mikono. Kwa sababu kwamba Manara hadi hisia zilimpanda, sema ndo hivyo anafaidi kweli kweli uno la huyo mdada. Yakaja akasema kwamba hapo lazima aoe, maana wamekutana wote bibi ndoa, kwamba bibi ndoa, babu ndoa. Anasema shikamoo Manara, sio kwa kushikilia huku aisee, huku na kenua meno. Yakaja akasema kwamba anaona donge, kwamba unaona donge ulitaka ushikwe wewe Mange Kimambi lo. Kwa sababu kwamba walai waja mna maneno sana jamani. Mange Kimambi anapenda wazungu, shida mmemjua Mange Kimambi leo kupitia Lemutus. Yakaja akasema kwamba ila nimecheka jamani kifala. Kwamba kwa wowo gani alilonaro, kwa wowo gani alilonaro. Anasema kwamba msingizieni mengine ila Mange Kimambi anapenda wazungu. Okay. So hapa anasema kwamba Mange Kimambi hana wowowo la kupendwa na Haji Manara. Mange Kimambi yeye anapenda wazungu kwa sababu shape lake na nini liko hivyo. Kwa sababu kwamba huyu dada anajirahisisha sana. Du, yakaja akasema ndo yupi mtagi? Akamtagi hapa Zailisa. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba nani kwani huyo? Huyu akaja akasema ni Naila wa Jua Kali. Anasema kwamba mimi naona kazidi sasa hivi kuchachuka. Huyu akaja akasema pia kwamba sema Mange Kimambi bwana, kwa sisi tunaokujua toka 1990 mpaka Mabibo Hostel 2003, mbona huu mcharuko wa huyu demu, mbona huu mcharuko wa huyu demu kwako ni cha mtoto?
Anasema kwamba enzi zako zile ulikuwaga mchaluko hatari. Unaona bwana. So yeye anasema kwamba eti Mange Kimambi kwa sisi ambao tunakujua tokea zamani, mcharuko wa Zailisa kwako ni cha mtoto. Yakaja akasema pia kwamba yani Shamira Mshangama anapelekeshwa tu. Anasema kwamba unaona kabisa tabasamu lake, anasema kwamba kumaanisha halitoki moyoni, kaingia uswahilini anajuta. Yakaja akasema Manara ndo mtu atakaye wachekesha mitume mbinguni huko, hamna haja ya kutafuta mchekeshaji. Yakaja akasema kwamba nimecheka kwa sauti mpaka wachawi wamekimbia. Yakaja akasema naona Manara kwenye mifuko kajaza makondom. Tanzania eti Manara kwenye mifuko kajaza kondom zote hizo jamani anazipeleka wapi? Kwa sababu kwamba leo kazi ipo. Kwa sasa dada Mange huku saizi ni usiku ujue. Anasema ndo maana usingizi umekata tu ghafla, nimekimbilia huku. Yakaja akasema alafu hawa ndoa sio shida zao. Anasema ndo mishe zao, yani wamekutana. Zailisa pamoja na Manara of course la. Zailisa by the way ametoka kwa Dulla Makabila, sasa hivi yuko single, sijui ameshaingia kwenye ndoa, I don't know. Lakini anasema kwamba yeye akitaka ndoa ni muda wowote saa yoyote ile, anaingiza chuma kwa hewa. Kwa hiyo ndoa kwake sio shida zake. Unaona bwana, ndoa kwake sio shida zake. Yaani ndoa kwake ni kitendo tu cha dakika mbili. Tayari kitu kinaingia kwa hewa. Au mwingine pia akaja akasemaje huyu? Akaja akasema pia kwamba alafu hawa ndo okay. Kwa sababu kwamba hapo Haji Manara katuwakilisha wanaume wote, kama kesi tutamsaidia kujibu, hata mimi ningeshika. Anasema kwamba nyumbani majibu tutajibu tu.